Hii ni Juma Fresh sana hapa tunakwenda katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Njoo tuzungumze taarifa mbalimbali zote muhimu sana. Mchezaji ambaye ana mbwembwe nyingi, mwenye kasi, lakini pia akili na kuendesha njia kubwa sana kwenye kutafuta magoli, lakini pia kuleta usaidizi ama tunazita zile asisti katika michezo. Namzungumzia pia Konde Boy maarufu kama hivyo au Luis Miquissone. Hatimaye pia rasmi ametambulishwa. Tumeshuhudia hiyo shughuli ikafanyika jana katika nchi ya kule Misri bwana. Mosimane alikuwa anamtaka sana huyu mchezaji kwa sababu unakumbuka vizuri sana Luis Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao walishughulikia vilivyo klabu ya soka ya National AlAhly ya kule nchini Misri katika mchezo wa kwanza hapa kwenye kundi A, kama unakumbuka, katika msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wa Mkapa, Luis Miquissone alipiga bonge moja la kamba, yani shuti kali, lakini hiyo ikatoa taarifa, lakini pia ikashawishi baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya AlAhly kushawishika na kumchukua huyu mchezaji kuwa kwenye sehemu ya kikosi. Lakini mambo mengi yalizungumzwa sana nje ya pazia kwamba itakuwaje Luis Miquissone huenda akaenda upande wa pili kwa wa mtaani, nazungumzia Young Africans, lakini mambo yakawa tofauti kidogo, lakini taarifa imekufikia na umeshaona tayari mambo yameendelea sana. Sasa tumzungumzie Baraka Mpenja ambaye kiukweli tunafahamu uhodari wake wa kuwapa majina wachezaji mbalimbali, wa kuwapa pia majina yenye mbwembwe, majina bora kabisa. Imekuwa vipi bwana? Baraka Mpenja kama kawaida alifanya hivyo kwa Chama, akafanya hivyo kwa wachezaji wengine ambao wameacha ardhi ya Tanzania wakaenda katika ligi mbalimbali pia huko barani Afrika, kwa kuwatakia kila la kheri pia yeye kama commentator, lakini pia mtangazaji ambaye amekuwa akijinasibu sana kwamba yeye hayupo katika upande wowote, na ndivyo pia inavyopaswa kuwa kwa mujibu wa taaluma ya utangazaji, kwamba hutaki kuonesha mahaba kwamba unashabikia timu gani. Alama mbalimbali anazidi kuziacha, tuna utaratibu wake ambao huwa anautumia kwa ajili ya kuziendeleza alama hizo katika maisha mbalimbali ya soka, lakini mara hii hajaacha kabisa kiukweli kuwatakia kila la kheri, lakini pia kuzungumza kwa nafasi yake kama mwandishi wa habari, kama mtangazaji pia kuhusiana na maisha mengine. Sawa, maisha yanaendelea. Ligi ya Bongo ni ligi ambayo ukiitazama katika jicho la tatu ni ligi ngumu, lakini ukiangalia katika jicho lingine la kawaida tu, kwa kawaida unaweza kuhisi pengine ni ligi rahisi sana, lakini nikueleze rafiki yangu, licha ya utawala wa klabu ya soka Yanga na Simba, lakini ligi hii bado ugumu wake uko pale pale kutokana na sajili mbalimbali ambazo zinafanyika, lakini pia aina ya wachezaji ambao wapo kwenye hivi vilabu vya Tanzania. Ligi ya 21-22 watu wengi wanatabiri kwamba itakuwa ngumu sana, hasa katika mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mpenja ametuachia maneno yafuatayo, naomba nikufahamishe rafiki yangu. Kwenye Instagram yake ameandika yafuatayo bwana: Finally Luis Jose Miquissone ndani ya Cairo, ndani ya klabu bingwa zaidi barani Afrika, klabu tajiri zaidi barani Afrika, miongoni mwa klabu zenye mafanikio makubwa duniani, mabingwa wa kihistoria wa Afrika, AlAhly ya Misri. Konde Boy, mwamba wa Tete pale Msumbiji, ni rasmi ametambulishwa na AlAhly. Mpe neno moja la kumtakia kheri nyota huyu kutoka Simba, alikuwa Simba. Sasa alafu kaandika ile emoji ya kushukuru sana kwamba imekuwaje, utaratibu uko vipi. Hizo ni moja kati ya habari ambazo zinazungumzwa sana, sawa eh? Kwa hivyo unaweza ukafuatilia pia, lakini kuna maoni hapa ambayo yameandikwa na washikadau mbalimbali kuhusiana na hiyo taarifa ya Luis Miquissone Konde Boy kutimkia kwenye moja kati ya klabu kubwa kabisa barani Afrika, nazungumzia National AlAhly. Sawa bwana. Huyu ametoa maoni akasema kwamba kwani Utopolo wenyewe wanasemaje? Utopolo unajua kwamba ile ni jina la utani la klabu gani hapa Tanzania? Sawa, haya ni maoni tu ambayo yanaandikwa na wadau mbalimbali, lakini Ricky Pasco huyo ni Yanga wameedit tu, na hapo ni kwa Mkapa. Uelewa vizuri eh? Bado mashabiki wa Yanga hawaamini kuhusiana na hizi taarifa za Miquissone kwenda kule AlAhly, lakini maisha ndivyo yalivyo. Jamaa hataki kuamini kabisa. Naamini kwamba tarehe 29 siku ya Jumapili basi Luis Miquissone atatambulishwa na wanajangwani katika uwanja wa Mkapa pale, wakati Haji Manara akiwa ameshika kile kinasa sauti akiwatambulisha wachezaji moja moja. Je, Manara ataibusu miguu ya Fei Salum Toto kama ambavyo alifanya kwa Chama wakati fulani? Ehe, tusubiri tuone kwamba itakuwaje siku ya Jumapili. Sawa, haya ni maoni tu baadhi ya watu. Lakini huyu kaandika hivi, huyu anavaa jezi nyekundu tu, sio mabatiki ya kijani na manjano. Sawa bwana, huyu jamaa kazungumzia katika upande wa jezi mpya za klabu ya soka ya Yanga ambazo zimebuniwa na moja kati ya mwanamitindo bora kabisa katika bara la Afrika na nchini Tanzania, namzungumzia Sheria Ngowi. Sawa? Hizi ni taarifa tunakupa kabisa fresh kutoka ndani ya HTM TV. Asante kwa muda wako. Habari nyingi zitakujia zaidi hapa hapa pia kuhusiana na mastaa mbalimbali, hasa kuelekea siku ya mwananchi pamoja na Simba Day ambayo sasa hivi iko hadharani. Rafiki yangu, endelea kuwa na sisi muda wote, tutakupa zote muhimu.